Nipo na Uchebe Yanga hapa maeneo ya Posta, kaburi moja kwa umaarufu wake hapa kwa ajili ya kuzungumza michezo na zile taarifa ambazo zimechukua nafasi. Taarifa zikiwa ni za moto za usajili ambazo tumeshuhudia wekundu wa Msimbazi wakimtambulisha mchezaji wa kimataifa kutokea moja ya kilabu huko Mali, ambapo mchezaji huyo kaibuka kuwa top scorer, mfungaji bora katika msimu uliokwisha. Namzungumzia Doumbia ambaye amesajiliwa na kutambulishwa na wekundu wa Msimbazi siku ya leo. Lakini kwa upande wa Young Africans mpaka sasa hivi sajili ni zile zile za ndani, bado kimataifa hawajatambulisha mchezaji yoyote yule. Tuanzie na hili la Simba, linawashtua kwa kiwango gani wananchi, linawashtua kwa kiwango gani wapinzani? Uko vizuri lakini Uchebe?
Yeah, mimi niko vizuri kama unavyoniona, niko njema kabisa, lakini pia nashukuru na wewe pia nakuona ukiwa na afya njema bwana.
Uko njema? Mimi nashukuru Mungu, alhamdulillah.
Poa poa. Na lakini nimeona unaniambia habari tuzungumze kuhusiana na Ibrahim Doumbia
Ibrahim Doumbia. Ila nikukumbushe tu na mimi nitakuuliza, Ahmed Ally amesema wanaume wote mara baada ya kumtambulisha mchezaji huyo Ibrahim Doumbia wote watanyonyoka nywele. Zako zimenyonyoka?
Wewe unaonaje?
Mimi naona kama kuna uwepo wa kunyonyoka.
Ah, we.
Kunyonyoka kidogo.
Acha matusi, acha matusi.
Kumbe hujanyonyoka? Haiwezekani.
Haiwezekani kabisa. Labda wanaume wehu kutoka Simba ndo anaweza kanyonyoka nywele. Ila mwanaume kama Uchebe Yanga haiwezekani.
Uliposikia Simba umemtambulisha Ibrahim Doumbia kinara wa magoli huko Mali, kwako taswira gani imekujia msimu ujao mbele ya mpinzani wako? Kwanza tarehe 12 yenyewe.
Naona ni kuigaiga tu.
Wamekuiga wewe?
Wanatuigaiga tu. Yaani tumeshatambulisha Mali kule, tukiwaambia kuna wachezaji na wao wanahisi yes. Oya, sisi tulishaleta wachezaji hapa kama unakumbuka msimu uliopita. Kule kwao Mali walikuwa top wakiwa MVP, lakini wamekuja kwenye ligi yetu wakashindwa kufanya vizuri kama unakumbuka. Tunaye Doumbia pia mwenyewe tukamuita hadi AI. Si unakumbuka eh?
Wanakuambia huyu Doumbia ni original.
Sasa ndo ngoja nikwambie, yani unajua kuna kitu kimoja wanakwambia ya kuambiwa changanya na zako.
Achana na yule.
Ligi ya Mali na ligi ya Tanzania ni vitu tofauti. Ushindani wa Mali na ushindani wa Tanzania ni tofauti kabisa. Ligi ya Tanzania ni bora kuliko ligi ya Mali. Umenielewa?
Alikotoka Djigui Diarra.
Yes. Mara ya mwisho kutoka mchezaji mzuri Mali ni Diarra.
Acha mambo yako bwana.
Mimi ndio nakwambia.
Si huyu hapa Doumbia katua.
Doumbia nini na wewe sikiliza. Kamwangalie Doumbia wanayosema kwamba alikuwa top scorer kule. Alikuwa na magoli 17, sio?
Kabisa.
Alikuwa na magoli?
17.
Sisi hapa top scorer wetu alikuwa na goli ngapi?
I think 17 pia.
Umenielewa? Sasa ndio maana nakwambia yule dogo wa Singida ndo alikuwa ni mchezaji mzuri kuliko unavyofikiria wewe.
Mosi ndo mumwe.
Yaani kama amekuja hapa amekuwa mfungaji bora kwenye ligi ngumu. Umenielewa? Leo ninaweza nikakupa mifano iliyo hai. Fiston Kalala Mayele ametoka kwenye ligi ngumu, kaenda kwenye ligi bora huko pea nyingine, anaendeleza ubora wake. Uongo kweli?
Kabisa.
Umenielewa? Lakini ametoka kwenye ligi moja ambayo ina ushindani mzito. Leo unamtoa mchezaji Mali. Mali unamleta hapo unaanza kumsifia. Sisi tumeshusha wachezaji wangapi kutoka Mali wameshindwa kufanya vizuri hapa? Sembuse huyo Ibrahim Doumbia.
Screen protector lakini yupo, anaonyesha ukubwa wake.
Ndio maana nakwambia ukimuondoa, yani Mali ukisema kwenye nafasi ya magolikipa naweza nikaelewa. Lakini sio nafasi ya ushambuliaji, sio kiungo, sio beki, hamna. Mali ligi yao sawa na Zanzibar.
Nini ambacho kinakufanya useme hivyo?
Si kitu ambacho wanakifanya. Angalia hata kwenye mashindano ya kimataifa Mali wanafika wapi? Wanafika wapi Mali?
Stade Malien nakumbuka walikuwa kundi moja na Simba na
Alifika wapi? Alifika wapi?
hakufanikiwa kuvuka kwenda robo finali.
Ndio maana nakwambia kwamba jambo ni moja tu. Wao wakae washangilie kitu ambacho hakina msaada wowote. Wanachokifanya Simba sasa hivi, wanasikilizia wamekaa kama fisi hivi. Nani ametema mali, nani ameacha mchezaji, na sisi tupite humo humo tupate msaada. Simba hana fedha kufanya usajili bora.
Hawana uwezo kusema wachukue mchezaji ambaye mwenye ushindani sokoni hayupo. Ila cha ajabu kuanzia leo mchana utasikia huyu mchezaji na Yanga walikuwa wanamtaka. Jamani, mbona hakuna timu nyingine za kufananisha mpaka Yanga tu? Bro, Simba wamefeli.
Lakini nyinyi hatujawaona kabisa mpaka hivi sasa.
Ndio maana hatuhangaiki tena na mali. Sisi tuna chombo ambacho kinashuka hapa. Umenielewa?
Huenda yale magoli pale Simba
Yaani huyo mchezaji ninavyokuambia leo inawezekana tukajibu mashambulizi ya utambulisho.
leo.
Bro, nakwambia huyo mchezaji ambaye tunaenda kumshusha
Watu wanakisia kisia wanasema huenda akawa Girumugisha.
Girumugisha wa Yanga tayari. Hiyo inaeleweka.
Atacheza Yanga.
Hiyo inaeleweka, haina upinzani.
Yaani Yanga ilikuwa tayari kutoa B3 zaidi B5 mpaka na kufanya signing fee.
Bro, B3 kwa Yanga ni kitu gani? Au B5, B6 kwa Yanga ni kitu gani? Si hela ya supu tu hiyo.
Ah, Uchebe.
Sasa nini? Unabisha?
Mimi sibishani na wewe.
Hela ya supu hiyo.
Lakini
Hata supu bado haitoshi. Tukisema wananchi wana Yanga wote tuende kushambulia hiyo B3 haitoshi kabisa. Girumugisha asubuhi na mapema yuko Jangwani. Nilishawaambia swala la Girumugisha sio la kulizungumzia sana. Huyo ni usajili ambao umejikamilisha tayari ndani ya Yanga. Na yeye tayari ameshakubali kuitumikia Yanga kwa moyo wake wote.
Kwa hiyo leo mtafanya comeback.
Umenielewa? Leo hii ninavyokuambia bro, kuna wakati mwezi wao huonekani gizani, sio? Kuna wakati mwezi hauonekani.
Gizani.
Huyo mchezaji akitambulishwa, hakuna siku mwezi ambapo utagoma kuonekana gizani. Kila siku mwezi utauona.
Kwa analeta nuru wakati wa giza.
Mimi nakwambia ndio huyo mchezaji. Pasipowezekana kwake panawezekana. Tumesoma historia ya mpira. Ronaldinho Gaucho alikuwa anafanya maajabu ya kwenye mpira. Umenielewa? Yaani kuna vitu watu walikuwa wanakaa na shangaa, huyu jamaa amefanyaje huyu? Hivi vitu amepigaje pigaje, amefikaje hapa? Sasa hivyo vitu ndo anakuja navyo huyu mchezaji.
Unatuhakikishia
Nakupa hiyo 100%.
ama unatunza kauli yako?
So natunza kauli yangu, nakupa hiyo. Hivi vichezaji vya kuokota okota hivi ambavyo bei zake hata parachichi ziko juu. Unasema unataka ushindane na Yanga?
Ah, Uchebe. Chebe, watu wanaleta vyuma, wenda pale eneo la Selemani Mwalimu vyuma vikafanya makubwa. Ibrahim Doumbia.
Narudia tena, naomba nielewe vizuri. Kwanza huyo nani, huyo Doumbia, Ibrahim Doumbia, mimi namfahamu vizuri kuliko wanavyofahamu wana Simba. Umenielewa? Hata ukiweka, yani leo hapo tuseme hivi, umewekewa gunia la viazi, kuna gunia la parachichi hapa, kuna gunia la manyoya. Umenielewa? Alafu amesimama huyo nani, Ibrahim Doumbia. Watu wanabeba hili gunia la manyoya wanamwacha Ibrahim Doumbia. Hamna mchezaji pale. Niamini mimi. Hata nusu msimu kwanza amalizi hapa.
Mtamfanyaje?
Inawezekana hii CECAFA tu, Kagame Cup hii ikatosha kumuondoa Doumbia.
Kwamba hamna mali pale.
Mimi nakupa hiyo. Hii CECAFA ikatosha kumuondoa huyo Doumbia.
Kuja kushtua usajili huo.
Hakuna.
Wewe Seki Uchebe.
Brother, una Doumbia pale, una Eric Mwijage, unaondoka na yupi?
Mimi naondoka na Doumbia kina.
Unakuwa umechanganyikiwa.
Nimechanganyikiwa vipi kinara wa magoli mali huko?
Unakuwa na matatizo. Unakuwa na matatizo, hauko sawa. Ndio maana Milembe iko Tanzania.
Kinara wa magoli.
Wewe na Eric Mwijage una Doumbia, unaondoka na Doumbia.
Mimi naondoka na Doumbia Uchebe.
Bro, labda kitakachokupa kwamba kwa sababu labda unataka kwenda nani Mali. Lakini kama unahitaji mchezaji, huwezi kumchukua Doumbia ukasema mchezaji mbele ya Eric Mwijage. Eric Mwijage nakukumbusha ameifunga Simba akiwa Kagera. Eric Mwijage kwenye soka la kusema sasa hivi anaingia kwenye soka la kulipwa. Eric Mwijage anaingia, Doumbia unamkuta. Kafanya maajabu gani?
Hapo vipi kuhusu Sele?
Nilikusikia jana Uchebe unazungumza kuhusu Sele. Una taarifa za Sele?
Selemani Mwalimu ni rafiki yangu sana. Alafu ni kipenzi cha wanayanga pia. Umenielewa? Selemani Mwalimu ni kipenzi
Cha wanayanga.
Umenielewa? Na sisi ni watu ambao tunatetea mtu kuonewa. Maisha aliyoishi nayo, aliyoishi Selemani Mwalimu ndani ya Simba ni ya huruma. Yaani tunaita mchezaji kujitolea, mchezaji msaada. Licha ya yale yote mliokuwa mnaona anayafanya, kuna wakati alikuwa anakosa nafasi za wazi magoli, sio kwa sababu ya uwezo mbovu au sio kiwango kidogo, kuna wakati ni stress. Rafiki yangu anaondoka, wanasafiri na timu kwenda mikoani, hela kulala hotelini hana,
Huyu Sele?
anaomba kwa Yanga.
Sio kweli bwana Uchebe. Sio kweli.
Unabisha wewe. Ukitaka nikuonyesha hata message nitakuonyesha, ushahidi kwa macho. Leo hii wewe unafikiri nani aliyewaambia kwamba nani Wydad kwamba tibueni mpango kama sio Selemani Mwalimu?
Yaani Sele ndo ameuza gazeti.
Wamemtambulisha saa ngapi?
Ilikuwa majira ya asubuhi asubuhi.
Saa ngapi?
Sina kumbukumbu za saa.
Saa 6 huko kwenda saa 7. Kama kawaida hao mganga amewaambia atambulisheni saa 7 mchana. Ndio nyota inaendana na wachezaji.
Kumbe ndo hivyo.
Ndio nakupa hiyo.
Mimi nilikuwa sijui. Mimi nilikuwa sijui.
Ndio nakupa hiyo.
Kumbe kuna mambo mambo hapo.
Wewe vipi bwana?
Mambo ya kusoma nyota
Ndio hicho. Tambulisha saa 7 mchana zinaendana na nyota nini?
ya wachezaji.
Ya wachezaji. Wanatambulisha mwenzie akaposti, umeona huku?
Ilikuwa jioni jioni.
Umeona? Saa ngapi wakarudisha? Oya, acheni utapeli. Tuliwaazima. Hatukuambia wa kwenu moja kwa moja. Mbona mmewasiliana na nani? Mmewasiliana na nani? Na sisi tumesema Selemani Mwalimu tutasimamia haki zako. Iwe jua, iwe mvua, iwe mbwai, isiwe mbwai, lazima Selemani Mwalimu upate haki yako.
Waliwasiliana
Unaipataje? Na sisi wanayanga tuko na wewe. Tutaungana na Wydad kuhakikisha unarudi kule. Amechoka kula ugali mchuzi na wewe. Ugali kabichi amechoka na wewe Selemani Mwalimu.
kama mambo ya Faisal.
Aye. Selemani Mwalimu ametoka kula na kula ugali nyama fresh, maisha yanaenda, maziwa pembeni. Anakuja huku ugali kabichi, ugali nani mchuzi. Hata mwenyewe kuweza bro.
Lakini si wameweka wazi kwamba walizungumza na rais aliyekuwepo.
Wameweka wazi wapi? Bro.
Huenda kaondoka na makarablasha mezani pale.
Nani? Blaza, unayeweza kumdanganya huyo nani? Kirahisi rahisi hivyo.
Wewe kubaliani nao?
Wydad sio kama Singida. Selemani Mwalimu sio kama Soa. Narudia tena, naomba mnielewe. Simba ambapo walipata dili la kumtambulisha kitapeli na wakawini ni Soa peke yake. Madili mengine yote yanabuma. Unajua hiyo?
Niambie Uchebe.
Walijua Selemani Mwalimu ni Soa eh? Eh? Nakuuliza.
Walijua?
Selemani Mwalimu ni Soa. Kwamba tukimtambulisha tutaongea tu. Simba hii tabia imeshakomaa. Imeshakuwa kwenye damu. Tena Simba sasa hivi ni majambazi, wameshafika level ya jambazi. Jambazi haibi ndani, jambazi anaenda nje. Mimi nawachana ukweli, lazima niwaambie. Si majirani zangu, lazima nawajua vizuri. Lazima niwaambie Simba walianza kumtambulisha Lameck Lawi, unakumbuka?
Naikumbuka vizuri kutokea Coastal Union.
Walimtambulisha saa 7 mchana, saa 10 yuko Coastal Union Lameck Lawi. Unakumbuka ile?
Nakumbuka hiyo.
Wakaja kwa Soa wakamtambulisha. Lilikuwa vuguvugu zito, wakazima ule mjadala kwa kusema Singida utoe tamko kwamba tumewapa Simba mchezaji bure. Unakumbuka?
Nakumbuka.
Ilikuwa sio bure. Walimfanya kama walivyofanya kwa Lameck Lawi. Ule moto kaenda kuzima Engineer Hersi.
Injinia tena anahusika hapo.
Alienda kuzima kwa mapenzi yake. Yes, rais wa vilabu vyote Afrika.
Moja ya kuwa kiongozi mkuu wa vilabu vyote Afrika hii, sikusolve moja ni kusolve migogoro iliyopo ndani ya vilabu. Ule mgogoro alisolve Engineer Hersi kwa busara zake. Ndio maana kwenye ile bango aliandika ah baba. Watu mimi nilikaa tu kimya, nikawa nawachora na wasikilizia. Watu wakajua kwamba anavochana ah baba. Watu ile ilikuwa ni asante baba. Ilikuwa asante baba. Kwa busara zake. Yaani Simba walishukuru pamoja na Soa walishukuru. Ah baba, asante baba kwa kusolve hili tatizo kwa hekima zako na busara zako. Hiyo ikaisha. Simba akaanza kupiga viingilio vya watu. Unakumbuka? Au umesahau? Watu sameibiwa sana viingilio hapa. Mechi hazichezwi hapa, wao wanachukua viingilio.
Sema ile ya finali.
Za finali wapi? Si mechi mbili si tatu. Wewe umesahau? Mbona nyinyi waandishi mnajizima data, mnaibeba Simba kila siku? Wakapiga viingilio vya watu kama si chini ya mechi tatu. Wakaona kumbe wizi mzuri eh. Sasa hivi sasa wamevuka mto. Wameenda mbali zaidi. Wameenda kututia aibu kimataifa. Amewafuata Wydad. Morocco. Sasa hivi Morocco mimi sina mpango tena wa kwenda. Nikienda kule naonekana nikisema mimi.